Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Fadhakkir TV, ahlan wa sahlan kwa mara nyingine tena katika kipindi adhimu kabisa, kipindi cha Jibu Uzawadiwe. Leo timu Fadhakkir TV ipo katika mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Tunduru, ambapo nipo katika njia panda, huku mkono wangu wa kulia inaelekea katika nchi ya Mozambiki, lakini katika mkono wangu huu pia inaelekea Mtwara, kilomita 400 kutoka hapa, lakini huku mkono wangu wa kushoto unaelekea katika mji wa Songea. Moja kwa moja swali letu la leo linauliza kwamba kati ya wale mitume 25 waliotajwa katika Qur'ani, nitajie mitume wawili ambao hawajaoa. Mitume wawili ambao hawajaoa kati ya wale 25 waliotajwa ndani ya Qur'ani. Moja kwa moja kama ilivyo kawaida yetu, ukijibu swali letu tunakupatia zawadi, lakini ukikosea utapata faida ya elimu. Wanamsemo wanasema unavyoona ndivyo hivyo hivyo, lakini sivyo unavyofikiria. Ukitaka kujua maana hii, fuatana nami kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi, utaweza kujua maana ya msemo huu. Al-Akhi Faki Mwana Omar ndio jina langu, lakini nyuma ya kamera akiwa Sheikh Fikiri Mwana Ali fundi mitambo na mbobezi wa kamera kama unavyojionea katika screen yako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Langu jina ni Faki Mwana Omar kutoka Fadhakkir TV Kigamboni, Dar es Salaam. Mwenzangu anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Nyuki ya Kumbatiwi, ni bodaboda mstaarabu sana, niko hapa maeneo ya msikiti mkuu kwa Mpemba, Tunduru mjini.
Nyuki wakumbatiwe.
Naam. Ndio mimi hapa.
Ndugu yangu Muislamu.
Muislamu kabisa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Eti samahani kama nitakuwa nimekuchukiza labda. Kabila lako nani?
Kabila langu mimi ni Muyao.
Nikitaka kusema za saizi nasemaje?
Kwa Kiao ukitaka kusema za saizi unasema jazano.
Jazano.
Jazano, so jazano, jazano.
Jazano.
Unaivuta fulani hivi.
Nikitikia nzuri.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo jazano. Basi.
Ukisema mzuri. Unasema salama. Kama unaongea kwa Kiswahili tu. Hiyo mzuri haina kwa Kiao. Au unaweza ukasema chenene, yani ya jambo ne. Ukitaka kusema salama, unejambo ne. Pikene pele.
Kwa jazano.
Salama.
Ni kipindi cha Jibu Uzawadiwe ambapo tunauliza maswali mtaani. Unauliza swali ukipata unapata zawadi, lakini ukikosa unapata faida ya elimu. Upo tayari?
Niko tayari.
Swali letu la leo linauliza kwamba kati ya mitume 25 waliotajwa katika Qur'ani, tajie mitume miwili ambao hawakuoa.
Ambao hawakuoa. Mitume ambao hawakuoa, hakuna mtume ambaye hakuoa.
Hakuna.
Hakuna.
Kwa swali la uzushi au?
Sio swali la uzushi, kwa sababu hiyo elimu ya dini kiundani zaidi kuifuatilia ile mitume kwamba mtume wa kwanza alikuwa hivi, alikuwa mweupe, alikuwa mweusi, hiyo sijaifuatilia. Mtume nomfahamu mimi ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani huyo ndio nomfahamu mimi.
Basi shukrani sana, endelea kufuatilia Fadhakkir TV, mwisho wa kipindi tunapata majibu. Inshallah.
Inshallah.
Shukrani sana.
Amina.
Hilo siko tayari, nadhani nitafeli tu.
Shukrani sana. Naam, mtazamaji, inaendelea na kipindi, mwenzangu anasema yupo tayari amefuata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kipindi hewani ni Jibu Uzawadiwe. Upo tayari kujibu?
Ndio.
Naam, swali la leo linauliza kwamba kati ya mitume 25 nitajie mitume wawili ambao hawakuoa.
Hapo namkumbuka Nabii Isa. Hapo mwingine hapo nimechemka.
Mwingine mtihani. Unaelekeelekea hivi hivi, Jaribu jaribu jaribu, unaelekeelekea na fedha taslimu hapo.
Yani. Lakini namkumbuka ndo Nabii Isa.
Nabii Isa. Hata hivi kujaribu jaribu.
Sasa hapo. She mtihani tena. Hapo namkumbuka huyo tu, sema ndo hivyo Nabii Isa.
Sawa, shukrani sana, endelea kufuatilia Fadhakkir TV, mwisho wa kipindi tutapata majibu inshallah.
Nimekuambia naitwa Rajabu Muhammad Masomo.
Rajab, mashallah. Rajab, kati ya mitume wale 25 waliotajwa katika Qur'ani, nitajie mitume wawili tu. Wangapi? Wawili ambao hawakuoa.
Nimeshindwa.
Umeshindwa? Jaribu kama unaelekelekea hivi.
Hapana.
Hapana.
Taweza. Nimeshindwa.
Inshallah fuatilia Fadhakkir TV, YouTube na mitandao mingine. Mwisho wa kipindi tunatoa jibu la swali letu inshallah.
Sana.
Lakini kwa kukusaidia, usimwambie mtu.
Ndio.
Mitume wawili ambao hawajaoa ni Nabii Isa na Nabii Yahya.
Ndio. Ndio. Amina.
Asante sana. Shukrani sana. Na mzee wangu mwingine, assalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh.
Safi.
Sasa hizi Ndugu yangu naitwa Faki Mwana Omar kutoka Fadhakkir TV Kigamboni.
Nzuri.
Mwenzangu anaitwa nani?
Mimi naitwa Seti Kazimoto.
Siti Kazimoto. Eti wewe ni dini gani?
Mimi Mlutheri.
Ah, shukrani sana. Ilikuwa ni kipindi tu hewani tunauliza maswali, lakini ukipatia unapata zawadi, ukikosea unapata jibu. Upo tayari?
Naweza nikajibu alafu lakini nimechoka, nimetoka shambani.
Lakini unaweza kujibu.
Moja moja naweza nikajibu.
Sawa. Wanasema hivi katika dini yetu sisi kuna mitume ambao wametajwa katika Qur'ani wapo 25. Wapo wangapi?
Wako 25.
Sasa kati ya hao mitume wawili, nataka mitume kati ya hao mitume 25, nataka mitume wawili ambao hawajaoa, unitajie majina yake.
Kwanza Mtume Muhammad.
Mtume Muhammad. Wa pili.
Huyo nimeshindwa kwa sababu si dhehebu langu.
Shukrani sana, lakini kwa sababu umekosea, mwisho wa kipindi tunatoa majibu. Shukrani sana. Naam, naendelea na wafuasi wengine ambao wapo tayari kujibu swali letu, lakini namuona ustazi anakuja hapa. Ngoja nianze naye mwalimu wangu hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salama wabarakatuh.
Langu jina anaitwa Faki Mwana Omar kutoka Fadhakkir TV Kigamboni. Mwenzangu anaitwa nani?
Naitwa Alifa Said Istambuli.
Na kipindi hewani ni Jibu Uzawadiwe. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, lakini ukikosea unapata faida ya elimu.
Yeah. Aha. Yeah.
Upo tayari?
Nipo tayari, nikipata sawa, nikikosa inshallah Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Inshallah.
Naam.
Naam.
Yeah.
Wanasema katika Qur'ani kuna mitume 25 ambao wametajwa katika Qur'ani.
Ndio.
Nitajie mitume miwili tu kati ya hao 25 ambao hawajaoa.
Hilo kweli siwezi silijui.
Haulijui. Hata kujaribu jaribu.
Hata kujaribu jaribu sijui.
Shukrani sana Alhabibi, lakini mwisho wa kipindi cha Fadhakkir TV moja kwa moja tunatoa majibu ya swali letu. Fuatilia YouTube na mitandao mingine ya kijamii.
Aha. Haina shaka.
Shukrani sana.
Inshallah.
Naam, ndugu mtazamaji, inaendelea na wafuasi wa hapa karibu, lakini moja kwa moja tutaweza ni msemo ule ambao nimesema unavyoona ndivyo hivyo hivyo, lakini sivyo unavyofikiria. Lakini Alhabibi amejisogeza, anataka naye aangalie bahati yake iko wapi. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam Shehe Heri.
Kheri. Langu jina ni Faki Mwana Omar kutoka Fadhakkir TV Kigamboni. Mwenzangu anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mr. Edwin Sanga.
Mr. Edwin. Mr. Edwin, wewe ni Mkristo au Muislamu?
Mimi Mkristo.
Mkristo. Lakini umejitoa kutoka kujibu swali letu la leo.
Hapana, si kweli. Labda wewe unaweza ukajitoa. Mimi si kweli, sijajitoa.
Sasa mbona umeisogelea kamera?
Hapana, sijaisogelea.
Shukrani sana. Kipindi kina swali letu linasema hivi. Katika Qur'ani kuna mitume 25 ambao wametajwa katika Qur'ani. Lakini sasa nataka mitume wawili tu kati ya hao ambao hawajaoa.
Kwa sisi Wakristo mitume ambao hawajaoa, sisi kiukweli kuna Musa hajawahi kuoa.
Musa hajaoa.
Musa, kuna baadhi wengine kama mfano mwingine Elia hajawahi kuoa.
Elia.
Ndio.
Elia unajua kwa jina la Kiislamu anaitwa nani?
Sijajua.
Mwanzo umesema Nabii Musa. Musa hajaoa?
Musa hajaoa.
Vipi alivyoenda pale katika ile na sehemu akawasaidia watu alafu mzazi wa wale ambao walisaidiwa akampatia zawadi. Alimpatia zawadi gani?
Aha. Kumbe bwana nimepata kuelewa, lakini kiukweli maandiko yanatakiwa kusoma mara kwa mara. Si unajua maandiko yanatakiwa kurudia rudia na kuelewa.
Ndio.
Ndio.
Shukrani sana, umeweza kujaribu, lakini mwisho wa kipindi chetu Fadhakkir YouTube ingia utapata kuweza kuona jibu la swali letu la leo.
Asante sana.
Shukrani sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Langu jina ni Faki Mwana Omar, natokea Fadhakkir TV iliyopo Dar es Salaam. Mwenzangu anaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Jawadu Yasini Hakimu.
Naam, Jawadu.
Naam.
Jawadu, swali la leo linauliza kwamba katika Qur'ani wale mitume 25 waliotajwa katika Qur'ani, nataka mitume wawili tu ambao hawajaoa.
Ndio. Ala. Wa kwanza ni Nabii Isa alayhi salam,
Naam, Nabii Isa alayhi salam,
na wa pili ni Nabii Yahya alayhi salatu wassalam.
Nabii Yahya alayhi salam.
Alayhi salatu wassalam. Naam.
Naam, una uhakika na swali lako?
Naam, na uhakika nao.
Kweli?
Naam.
Mbona kama umeshaenda hivi? Nabii Yahya una uhakika hajaoa?
Nabii Yahya bila uhakika kuoa.
Hajaoa.
Naam.
Unaweza ukatugea hata ushahidi hivi, hadithi, aya?
Bidhabiti kwa aya si, lakini katika hapo hapo madrasa na maana nakumbuka kitu kama hicho, kama manabii wawili kama Yahya na Nabii Isa alayhi salam ndio ambao hawakuoa.
Ndio ambao hawakuoa.
Naam.
Kwa hiyo una uhakika kabisa na jibu lako.
Naam.
Alhabibi, shukrani sana. Swali letu la leo umelitegua. Lakini wapo hapa hivi na jamani, naombeni msikimbie. Msikimbie mkanitolea jawabu kwa wengine. Naam. Kama tumeweka ahadi hivi kwamba ukijibu moja kwa moja unapata zawadi. Naam, naomba uishike hivi. Imeandikwaje hapo? Imeandikwaje?
Fadhakkir TV.
Fadhakir.
TV.
Elekeza hivi kwenye kamera, inaonekana. Fadhakir.
Fadhakkir TV.
Msema mwenyewe.
Fadhakkir TV.
Naam, ruksa unaweza kafungua tujue kuna nini ndani yake. Unaweza kaonyesha katika kamera. Umepata nini?
Pata shilingi 5,000.
5,000.
Naam.
Mashaallah. Nashukuru sana al-akhi.
Jazakallahu khairi.
Alhamdulillah, asante sana. Naam, ni wa kwanza huyo ambaye amejichakulia zawadi yake kutokana na swali letu la leo linasema mitume wawili waliotajwa katika Qur'ani ambao hawajaoa. Ndiyo msemo unavyosema, unavyoona ndivyo hivyo hivyo, lakini sivyo unavyofikiria. Ni wengi ambao nimewapita, lakini huyu ni wa kwanza ambaye amejinyakulia swali letu hili la leo. Moja kwa moja anawafuata wengine, tujaribu kuweza kuona kwamba nao watabahatika kupata swali letu hili la leo.
Swali la najibu magumu magumu nayaacha.
Naam, jina langu naitwa Faki Mwanaomba, natokea Fadhakkir TV Kigamboni. Mwenzangu anaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Bongi mzee.
Bongi. Bongi, wewe ni Muislamu au Mkristo?
Ah, mimi Muislamu.
Muislamu. Sura yako tu inaonyesha Uislamu. Sisi unajua wanasema Waislamu ni ndugu. Tukionana tu tunajuana. Na alhamdulillah kwa hilo.
Ah, ni kweli.
Sasa kipindi hewani ni jibu uzawadiwe. Unaulizwa swali. Ukipata unapata zawadi. Lakini ukikosa zawadi hii hapa, hii bahasha ndani yake kuna jambo.
Zawadi yenyewe iko wapi? Hebu nionyeshe basi nijue kama mna zawadi.
Sasa ukitaka kuona manake ufanyeje? Si mwana mwenzetu pale amepatia.
Sasa kama kuna maswali gani ambayo maana maswali changamoto ije, sawa? Wakiwa labda kuna kitu ambacho nakiona. Sasa changamoto hii mbona kama ngumu kidogo.
Sasa umu kuna fedha taslimu. Umu kuna fedha?
Taslimu.
Umu ukipatia unapata.
Shilingi ngapi? Au ni siri?
Yaani hiyo ni siri. Hiyo ni siri.
Nionyeshe kipande tu basi.
Ukitaka kuona kipande jaribu uweze kupata, au si ndio? Sasa uzuri wa kwetu sisi kwamba ukikosea utapata faida ya elimu, lakini ukipatia moja kwa moja tunakupa zawadi kwa sababu unajua, au sio?
Haya. Ni kweli.
Sasa swali letu la leo nasema kwamba kati ya wale mitume 25 waliotajwa katika Qur'ani, nitajie mitume wawili tu ambao hawajaoa.
Ndio. Ah, wala siwajui kwa kweli.
Kweli?
Maana tusidanganyane.
Hata kujaribu jaribu.
Ah, mna. Unakujaribu nasi tutakuwa uongo. Hasa kuongea uongo sina bara dhambi.
Unaweza ukajibu lakini ukapata.
Ah, hilo tulitoka kwanza.
Shukrani sana.
Haya bwana.
Endelea kufuatilia mpaka mwisho wa kipindi chetu. YouTube ingia na mitandao mingine ya kijamii unaweza kupata jibu la swali letu.
Haya bwana.
Unataka kujaribu? Wewe nakujua ulikuwa pale kwa yule jamaa. Ngoja tuendelee na jamaa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa salamu heri.
Heri.
Kwema.
Kwema, langu jina naitwa Faki Mwana Omar kutoka Kigamboni, Dar es Salaam, Fadhakkir TV. Mwenzangu anaitwa nani?
Naitwa Karimu Idi Amada.
Karim, mashallah. Karimu, kipindi hewani ni jibu uzawadiwe. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, lakini ukikosea unapata faida ya elimu. Upo tayari?
Niko tayari.
Swali letu la leo linauliza kwamba kati ya wale mitume 25 waliotajwa katika Qur'ani, nitajie mitume wawili tu ambao hawajaoa.
Ndio. Mitume Nabii Isa.
Nabii Isa.
Subiri.
Unaelekea elekea hivi. Fedha taslimu. Naam, Nabii Isa.
Nabii Isa, Nabii sio subiri. Nabii Isa,
Na nani?
Nabii Ibrahim.
Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim hajaoa. Kwani Hajra ni mke wa nani au?
Nabii Ibrahim alioa.
Alioa.
Ndio.
Shukrani sana Alhabibi, unaelekeelekea lakini mwisho wa kipindi tunatoa jibu. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii YouTube na mitandao mingine. Asante sana. Lakini kwa kuibia siri tu usiondoke mnyonge, naona umepoa poa hivi.
Ndio.
Kwa kuibia siri lakini usiambie na wengine. Mitume wawili ambao wametajwa katika ambao hawajaoa ni Nabii Isa umepatia, lakini wa pili anaitwa Nabii Yahya alayhi salam. Sawa.
Sawa.
Shukrani sana. Shukrani sana Alhabibi. Naam. Ukishinda jamaa najua ile pale amepatia. Shukrani sana.
Naam, mtazamaji, tunabadilisha direction, tunaelekea msemo wetu ni ule ule unasema unavyoona ndivyo hivyo hivyo, lakini sivyo unavyofikiria. Ni wengi ambao nimewahoji lakini bado hawajaweza kulinyakua swali letu la leo. Ni mmoja tu ambaye amebahatika kupata zawadi katika swali letu la leo. Naam, tuendelee kupata mahojiano ya watu kadha wa kadha kutoka eneo hili. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Jina langu naitwa Faki Omar, natokea Dar es Salaam, Fadhakkir TV. Mwenzangu anaitwa nani?
Mimi naitwa Imani Mselemu.
Imani. Imani, kipindi hewani ni Jibu Uzawadiwe. Unaulizwa swali, ukipatia unapata zawadi, lakini ukikosea unapata faida ya elimu. Upo tayari?
Nipo tayari.
Swali letu la leo linauliza kwamba katika Qur'an kuna mitume 25 ambao wametajwa katika Qur'an. Sasa nitajie mitume wawili tu kati ya hao 25 ambao hawajaoa.
Ambao
Hawajaoa.
mtume ambao hajaoa?
Mitume wawili waliotajwa katika Qur'ani ambao hawajaoa. Naam.
Mtume wa kwanza Isa bin Mariam.
Naam, Isa.
Wa pili hapo nimechemuka.
Umechemka. Basi endelea kufuatilia Fadhakkir TV, mwisho wa kipindi tunatoa majawabu ya swali letu. Shukrani sana.
Shukrani.
Naam, ndivyo msemo wetu unasema, unavyoona ndivyo hivyo hivyo, lakini sivyo unavyofikiria. Ninaye mzee wangu hapa naye anakuja. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Naam, samahani sana lahi. Kipindi hewani ni Jibu Uzawadiwe. Unaulizwa swali, ukipatia unapata zawadi, lakini ukikosea unapata faida elimu. Upo tayari?
Siko tayari kwa sababu hapa sielewi chochote kile.
Shukrani sana. Lakini unaweza ukajaribu kwa sababu kuna faida ya elimu pia. Unaweza ukapata faida.
Faida kama ipi?
Yaani ukikosea swali tunakupa jawabu la swali.
Uliza swali nikujibu. Uliza sasa.
Swali letu linasema kwamba kwanza jina langu naitwa Faki Omar, natokea Fadhakkir TV Kigamboni. Mwenzangu anaitwa nani?
Mimi naitwa Ustadhi Shamte Omari Mkwanda.
Ustadh Shamte. Ustadh Shamte, swali linauliza hivi. Katika Qur'ani kuna mitume 25 ambao wametajwa katika hiyo Qur'ani. Nitajie mitume wawili tu ambao hawajaoa.
Wasiooa siwezi kuwafahamu kwa sababu ninawafahamu waliokuwa na wake. Kwa mfano kama Mtume alioa wanawake karibu wanne watano, Nabii nani nani kina Yusufu walioa, unaona.
Shukrani sana mzee wangu. Endelea kufuatilia Fadhakkir TV, mwisho wa kipindi tunatoa jawabu la swali letu.
Haya, asante. Amin.
YouTube na mtandao mingine ya kijamii.
Haya, asante.
Shukrani sana.
Amin.
Katika Qur'ani kuna mitume 25 ambao wametajwa.
Naam.
Nitajie mitume wawili tu ambao hawajaoa.
Ambao hawakuoa Nabii Suleimani, lakini pia na Muhammad alioa Nabii Suleimani, lakini pia na Nabii Nabii Suleiman ndo ambaye namkumbuka.
Nabii Suleiman. Nabii Suleiman. Nabii Suleiman hajaoa.
Hakuoa.
Hakuoa. Una ushahidi gani?
Yule hakuoa.
Hakuoa sawa. Una ushahidi gani hajaoa?
Kupitia nani historia yake ya vitabu ndo nilikuwa kama nani hakuoa yule.
Hakuoa. Shukrani sana Alhabibi, lakini endelea kufuatilia Fadhakkir TV. Mwisho wa kipindi tunatoa jibu la swali letu.
Asante.
Shukrani sana. Msemo ulikuwa unasema unavyoona ndivyo hivyo hivyo, lakini sivyo unavyofikiria. Nimewapita wengi sana ambao nimewauliza swali hili lakini hawajanijibu, lakini mmoja kati yao ndio ambaye amebahatika kupata zawadi kwa kipindi hiki chetu cha leo. Mpaka hapa sina la ziada, nitoe tu jawabu la swali letu la leo ambao mitume wawili ambao hawajaoa ni Nabii Isa alayhi salam, lakini Nabii Yahya alayhi salam. Ndio mitume ambao hawajaoa katika Qur'ani waliotajwa wale 25. Mpaka kufikia hapa sina la ziada. Ulikuwa nami Alakhi Faki Mwana Omar, lakini nyuma ya kamera akiwa fundi mitambo wa kamera huyo Sheikh Fikiri Mwana Ali. Nikutakia siku njema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.